Okay, wapendwa wasikilizaji, watazamaji pia wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Hii ni kipindi ambayo inatembea, ijulikane wazi ya kwamba leo tunamuita mwalimu wa mathematics atuambie tuko sehemu gani kwa siku ya leo. Lakini kabla hujatambua sehemu yenyewe, ebane, niko na mwalikwa wa siku ya leo ambao unakuja kumtambua. Huu hapa. Ya. Mjambo bro?
Jambo sana Rich.
Ni salama?
Salama kabisa.
Ebane, leo niko nyumbani.
Ndiyo kabisa, umeshafika.
Niko nyumbani ama sio?
Huko nyumbani kabisa.
Tuko wapi hapa? Tuelezee sasa.
Hapa tuko Chikera kwa Marco.
Tuko Chikera kwa Marco.
Ndiyo.
Bro, onesha kwanza maeneo watu waone kwanza Chikera kwa Marco. Hii hatari. Shida na shida.
Chikera kabisa.
Chikera kwa Marco. Leo tumetembea, kisi nilivyokuambia tumetembea kwa siku ya leo, tunakuja tafuta msanii huyu hapa ambao unamuona. Mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri huku Chikera, na tuko naye hapa kwa Marco. Ndugu yangu, mjambo kwanza.
Jambo sana Rich.
Ni salama?
Salama kabisa.
Unakaza?
Nakaza zaidi.
Kwa majina watu ambao wanakuwa wanaona hii video kwa siku ya kwanza kwa siku ya leo, sijui kwa majina unaitwaje?
Kwa jina bananita Dikos Bausi.
Dikos Bausi.
Yes.
Je, tukiuliza watu wa huku wanakujua kweli vizuri?
Wananifamia vizuri.
Kweli?
Kweli kweli.
Dogo, unamjua Dikos?
Namujua.
Unamjua? Kweli? Asante. Dogo anasema anamjua.
Kweli kweli.
Bwana, tuko na Dikos. Dikos, bwana, kwa siku ya leo tumetembelea kwa sababu mlikuwa mnatuita na kutuambia bwana mkiaga huko mkiaga huko. Leo tuko hapa sasa. Sijui nilipenda kwanza nijue Dikos, sijui ashatoa muziki ama bado hajatoa, ndio yuko studio. Nipenda nijue kidogo.
Kweli nimeshatoa muziki, hapana muziki.
Okay.
Nimeshatoa muziki ya mingi kibao kabisa.
Na ili kurekodi mnatokaga huku mnaenda sijui Bagira ama mnaenda wapi?
Tukirikodi tunaenda Bagira ama tunaenda Kadutu.
Na kwa nini huko hamna studio?
Huko hatuna studio.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna producer ama hakuna vitu?
Hakuna producer.
Hakuna producer.
Hakuna producer.
Maana Chikera yote hakuna producer.
Na vitu pia. Hakuna producer na vitu pia.
Hii ni hatari, shida na shida. Nikielezea kama tupatie historia yako kidogo, ulianza wakati gani na kufikia mpaka leo?
Kwa kweli ukisema nikupe story ya muziki wangu tutakesha kama popo.
Ndio.
Yaani nilianza zamani sana nikiwa mtoto mchanga.
Kate kaptula sasa.
Nilianza muziki kwanza ingia rekodi nilianza 2010.
Okay. Okay.
Ndiyo ndio siku walikuwa wanatayarisha kufanya election 2011.
Na nini ilituma unaanza sasa pale? Nini ilipelekea?
Mbo zilikuwa ndoto zangu za zamani, lakini nilikuwa siyakuwa na uwezo wa kuingia studio kwani pesa sikukuwa nazo.
Okay.
Ndiyo.
Na kufikia mpaka leo ushakuwa na nyimbo ngapi ulisema?
Leo ndeza pata nyimbo zaidi ya 15.
Ngapi?
Zaidi ya 15.
Zaidi ya 15. Na ngapi ishapata promotion watu wakazijua huku kote?
Amina hit song yenye nilifanya ilikuwa Mashi ambao wanaita Nana Chife.
Nana Chife.
Ndiyo.
Na kila mtu hapa nikimuuliza anajua.
Kweli hata mtoto mchanga ataweza kukuimbia hiyo nyimbo.
Kweli?
Ndiyo.
Ni hatari. Basi niulize. Kuna dadangu anacheka. Dadangu anacheka pale, ni hatari. Nitafuta uliza pia kitu, sijui kwa wasanii wa Bukavu wangapi ambao usha washirikisha kwenye nyimbo zako?
Nishawahi imba na King Jeffrey, nikaimba na Gabriel wa Roma, John B.
Okay.
Tulifanya All Stars ya Basta Komina Bagira.
Okay. Ndio wale ambao ushawashirikisha, na wengine kwa nini haujawahi shirikisha, kwa nini?
Mbo wengine wanatuponda ponda kwani shatu ya jenga jina, tukiwalomba fiti wanatulomba pesa zenye hawezi pata wewe mwenyewe. Ndio na lazima ukaachie hapo.
Na tukiuliza matatizo ni gani ambao wasanii wa hapa Chikera wanakuwa wanaipitia?
Matatizo ya wasanii sote tunaliaka manager ni kukosa management, ndio kazi zinafanya zirudi nyuma.
Okay. Kabisa. Na nikizungumzia malengo yako yanakuwa gani kimuziki? Malengo, yani unakuwa unatamani uwe kama nani, ufanye kama nani, ama niseme malengo yako, vitu ambavyo unakuwa kabla hujafanya ambayo ulikuwa unatarajia kuifanya kwenye maisha kawaida.
Kweli kimziki, kama nafanya mziki, natamani niwe kama wale wa star kama wa Ferre Gola pale, sababu wanapokuwa wa star wa hatari wanasaidia taifa lao, wanasaidia kata yao, sababu huku kwetu tunaonekana tuko nyuma sana, lakini kupitia msanii nasi tutaweza inuka. Si unaona wenyewe maeneo nasema huko Kabare, wakati unashukuta huko kwenye komina ya Bagira.
Kabisa.
Ndio nataka na mie mjini isonge donke tusikilikane.
Kabisa.
Okay.
Na Message pia kwa viongozi ambao wanaweza hitajia kusupport kitu. Sijui message gani unaweza waachia.
Viongozi ningependa kuambia kwamba surtout ministre wa ari angepashwa fanya kazi yake vilivyo, sababu pesa anazipokea lakini si wasanii hatuone kitu na wengine. Ndio.
Na huku Chikera mnaweza kuwa wasanii wangapi wote kiujumla?
Achikera tuko wasanii kibao sana, kona AJRB Kikose, wa Muhali Zero, bako mengi siwezi kuwamaliza.
Kabisa.
Ndio.
Eh bwana, ni ulitafuta uliza kitu pia, umeoa ama uko tu bado single?
Kweli nimeoa na nina mtoto mmoja.
Na unachanga muziki na unyumba pia?
Ndio, napiganisha maisha hivyo.
Na mama yuko nyumbani kwa sasa?
Mama namuona anakuja pale na mtoto.
Anakuja?
Ndio.
Ah, maana mtoto wako yule na mama.
Kweli kweli.
Ah, hatari. Shida na shida. Hii ya siku ya leo ni hatari kabisa. Kabla tujafikia hapo, nilipenda kidogo tusiongee tu. Tuende pia kwa vitendo. Kakangu mwenyewe kuna redio yuko wapi? Tupeze huko. Kitu hii hapa. Tulikuwa na DJ hapa, kama alienda wapi? Yuko wapi? Tulikuwa na DJ hapa. Yuko wapi? Oja sasa. Tie kitu yetu hapa. Ija tuwashe kwanza kakangu, pia kwanza pause pale. Okay.
Music, music to enjoy.
Niliwashi pata
Hapo eh?
hapo sawa.
Ah, okay. Tupe sauti sasa. Bro, anzia mwanzo sasa. Uanzie mwanzo eh? Yeah. Nilikwambia kama tuko Chikera kwa siku ya leo na tuko na bro. Eh bana bro, twende.
Family. Kamate kidogo mu adabu, sababu nilipata kwa tabu, siniletee maneno ya majabu, niboronge kama bubu. Nakumbuka lini ambia babu, mwa dunia uwe mtaratibu, atopitie mateso ya Ayubu, na kichwani vijaze vingi vyesabu, sinishushe heshima mbele ya rafiki zangu. Minjo baba nyumba, minjo mwenye nyumba, minjo kichwa nyumba. Sinishushe heshima hata na mbele ya wanangu. Minjo baba nyumba, minjo mwenye nyumba, minjo kichwa nyumba. Ungekuwa mvumilivu kama bibi, nami ningekuwa kama mume. Kuwa mtaratibu, mambo ya dunia hivi vyote ni vya kupita, tuchukulia, tuchukuliane. Tuvumilia, tuvumiliane. Tuchukulia, tuchukuliane.
Mikono kwake. Eh bana, ilikuwa ni mikono hiyo. Sasa niseme tu kwamba tunakuwa tunashukuru watu wangu wa Chikera. Wapi tena ulisema hapa?
Tuko Chikera kwa Marco.
Kwa Marco. Maanake niseme kwamba hii interview yetu ya siku ya leo kwa kumaliza, sio kama kulikuwa na kitu yoyote ile ambayo ulitarajia pia kuiachia kama message ili kwenye mtazamo wa wasanii watu wajue kama tulikuwa Chikera.
Kwa kweli kweli nafurahi sana. Ya kwanza ningemshukuru Mungu sababu nilipoanza nilianzia nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Ilikuwa kama mchezo, lakini nilipotoka nje watu wa Chikera kota Chike wakakubali kweli mimi ni msanii. Na mpaka saa hizi nimefika kwenye Svene.
Kabisa.
Kaka Rich, ndeza kushukuru kwa hii juhudi na Mungu akuongezee bidii.
Naam.
Ndio.
Kabisa.
Na ingine ningeambia bazee ya quartier benye biko Chikera au nje ya Chikera, Bukavu mzima na Kongo, wasapoti muziki ili nasi tuangalie kama kesho maisha itaweza kubadilika.
Eh bwana, tunamalizia hapa interview yetu ya siku ya leo. Nilikuwa na nani tena?
Na Dicos Bausi.
Dicos Bausi, tuko sehemu za Chikera, tunamalizia hapa kipindi yetu. Eh bwana, tulikuwa na watu wangu ni wengi sana ambao wamenisaidia kwa hii kazi, wako nyuma ya kamera waone tu, lakini niseme nawashukuru sana. Sijui kama nakuwa naeleweka. Nawashukuru sana kabisa. Nilikuwa na nani tena kule? Nilikuwa na Bonner. Josias na Bonner walikuwa wananisaidia kamera. Asante, tunamalizia interview yetu ya siku ya leo. Merci beaucoup.